Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe kwamba kila kitu ambacho unafanya duniani si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili pia ya Mungu mwenyewe, kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewaandaa kupitia wewe waweze kuokoka. Kama wewe usipohubiri Injili, kuna watu wengi watapoteza maisha yao, kuna watu watakufa wataenda kuzimu, na atachukuliwa damu ni wewe, kwa sababu sio wote ambao wamepewa kitu kimoja. Wewe umepewa kufundisha, mwingine amepewa kuhubiri, mwingine amepewa kutoa. Tukishikamana kwa pamoja, tukifanya mapenzi ya Mungu, tunatengeneza Kristo mmoja, mwili wa Kristo unakamilika. Lakini kama wewe ukiwa legelege, usipofanya kazi ya Mungu, hana sababu ya kuendelea kuishi. Mungu anakuondoa kwa sababu mti usiozaa Yesu anauondoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize, mimi sikufanya Yesu, nilikuwa na miaka 5, sasa hivi na miaka 20, miaka 22. Nimefanya nini kwa Bwana? Hivi leo Yesu akisha kuniambia kitu gani umekifanya kwangu, nitamjibu nini Mungu? Nimefanya nini mimi? Nimefanya nini? Kwa sababu yamkini unatoa sana, lakini kumbe sio ulivyotakiwa. Yamkini wewe umekuwa mtu wa kutia moyo, lakini kumbe sio ulivyotakiwa. Lazima umuulize Mungu, ni kitu gani ambacho umeweka ndani yangu nikikifanya ndio kazi ambayo umenileta duniani niifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka kitu ndani yako na ukashindwa kutambua, anatafuta watu waje wakusaidie kutambua hicho kitu. Mimi nakumbuka nikiwa darasa la 6 tayari nilikuwa nishatumia watu mbalimbali. Wachungaji wakuja nyumbani kwetu wanakuja wanamwambia baba yangu, huyu kijana mpeni chuo cha Biblia, akimaliza darasa la 7 mpeni chuo cha Biblia. Walikuwa hawaoni umuhimu wa elimu tena kipindi kile, kwa sababu tayari walishaona kitu ndani yangu. Kwa hiyo hata wewe kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lazima akuunganishe na watu ambao watakuwa wanakuambia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ili kusudi uweze kukiishia. Kwa sababu unaweza ukapewa maono lakini usiyagundue. Kwa nini? Kwa sababu njia unazoishi hazimpendezi Mungu. Mungu hawezi kupendezwa na wewe, lakini atatumia watu mbalimbali watakuja kukushauri katika mema, watakwambia hii ndio njia sahihi, na katika hiyo njia sahihi utakayopita ndipo na Mungu anaenda kukutumia hapo. Kwa sababu hata sisi kabla ya kumjua Mungu tulikuwa na maisha yetu mengine, tulikuwa tukifanya vitu kama watu wengine, lakini baada ya kumjua Mungu tukaamua kuishi vile ambavyo Mungu anataka, na hatimaye Mungu akatushape. Sasa hivi tumekuwa ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuita kuhubiri Injili watu waokoke, ni watu wangapi wanakufa bila kushuhudia Injili? Kama Mungu amekuita kwa habari ya kuambia watu kwa habari ya Yesu Kristo ili kusudi waache maisha yao mabaya wafuate Kristo, ni watu wangapi ambao wanakufa kwa sababu yako wewe? Ni nafsi ngapi ambazo zimepotea kwa sababu ya wewe kutokuwa katika zamu yako? Ni watu wangapi wanapotea kila siku? Yesu, unakutana na watu 10, katika wote 10 hamna aliyemwambia habari za Yesu, anakufa na ambaye atalewa kwako. Ni lini utashuhudia hiyo nafsi? Ni lini utashuhudia hiyo nafsi? Maisha yao kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia kuwatendea, lakini ili watendewe ni lazima wafanye vitu fulani fulani ili Mungu awabariki au Mungu awafanyie vitu fulani. Kama Mungu akiona hawavifanyi hivyo vitu, hana sababu ya kuwabariki kwa sababu baraka zao, kumbuka mwanzo nimekwambia baraka zako zipo katika maono yako. Hebu fungua Mithali 8 uone. Ipo katika uwepo wa Mungu. Unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa unafanya vitu mbalimbali, lakini hufanikiwi. Sababu sio kwamba wewe huna mbinu za kufanya biashara au huna mbinu za kufanikiwa. Sababu ni kwamba maono yako hayajafungwa kwenye kitu unachokifanya. Ila siku ukigundua maono yako yalipofungwa, yamefungwa mahali gani, ndipo mwanzo wa kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimefanya kazi miaka 3, lakini katika miaka yote mitatu sikuweza kufaidika, sikuweza kuona faida ndani ya kazi. Lakini baada ya kuacha masuala ya kazi na kwenda katika maono yangu, ndipo nikaanza kuona yale mafanikio ambayo Mungu amekusudia niyafanye. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nje ya kusudi, nilikuwa nje ya maono, nilikuwa nje ya kile ambacho Mungu amekusudia. Lakini baada ya kugeuka na kwenda katika kile ambacho Mungu amekusudia, ndipo na mafanikio yangu yalipo, kwa sababu maono yalipo ndipo na mafanikio yako yalipo. Ishi bila kusudi, haujipotezei wewe mwenyewe, unapoteza na kesho yako, unapoteza maisha yako, na watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako wanapotea kwa sababu wameshindwa kusimama katika kusudi lake. Mungu hawezi kushuka duniani akafanya kazi kama tunavyofanya sisi. Mungu hawezi kushuka akakushuhudia wewe. Mungu ana watu, ana wakina Dennis, ana wakina nani, wanakuja kukwambia Mungu anakupenda, acha hiki ni dhambi, hiki ni kizuri. Huyo ndio Mungu anazungumza. Ukitii unaingia katika line, ukishika katika line ndipo na maono yako Mungu anaachilia hapo. Kuna watu wengi sana wanapotea kwa sababu ya kutokuishi katika maono. Sio kusudi la Mungu mwanadamu afe akiwa na umri mdogo, sio mpango wa Mungu, lakini kwa sababu Mungu anaamua huyu mtu hana faida kuishi, nimemweka katika dunia yangu au nimemweka katika ulimwengu ili kusudi afanye hiki na hiki na hiki, lakini ameshindwa kukifanya, ni bora